EALA, kuna matukio ambayo yalitokea yakanipelekea kuzungumza lugha ambayo kitamaduni za bunge sio sawa, na lugha husika ilimgusa pia Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Kigwangalla kwa namna moja au nyingine. Kama mbunge mzoefu, nilitumia jitihada kuzungumza na kuomba radhi wahusika katika individual capacity, lakini vile vile nikaona ni busara, kwa sababu haya maneno niliyasema bungeni, kuzungumza pia hapa na kumwomba radhi Mheshimiwa Spika. Kwa niliomba huu muda specifically kumwomba radhi, kumwambia na mheshimu na kumwambia sitarudia. Spika ni kiongozi wangu, lakini spika ni mwananchi wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuyazingatia haya mawili kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo ninaomba radhi kwake, ninaomba radhi kwa Kigwangalla, ninaomba radhi kwa bunge, ninaomba radhi kwa wananchi wa jimbo la Kawe ambao miongoni mwenu nyie asilimia kubwa ni wananchi wa jimbo la Kawe. Kwa niahidi tu na wananchi wa Tanzania, najua nitakuwa kuna ambao ni mwakwaza. Kwa ninaomba radhi. Niahidi tu michango yangu ya kibunge itaendelea kama ilivyo, lakini kwa kutumia lugha za staa.
Leo Halima kaokoka leo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ameacha pombe.
Halima ni wewe kweli
Ameacha pombe.
Halima.
Ameacha pombe.
Waheshimiwa wabunge, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Halima Mdee kwa ukomavu wake alioonyesha. Huo ndio uongozi. Hongera sana. Tutalifikisha salamu zako na ombi lako tutalifikisha kwa Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba imo kwenye Hansard. Nifanye sahihisho la Hansard kwa jina la Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Nilitaja jina Mheshimiwa Angela Kariuki. Jina sahihi ni Mheshimiwa Angela Kairuki. Likae vizuri. Ukisema hivyo unaleta matatizo mengine. Tangazo linatoka kwa Chief Whip wa Serikali Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa shughuli kubwa ya kesho ya Muungano. Tangazo: tunaadhimisha miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kesho Jumatano tarehe 26. Maadhimisho hayo kitaifa yatafanyika katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo atakuwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnaalikwa rasmi kuhudhuria katika sherehe hizo. Kutakuwa na usafiri wa pamoja kwa waheshimiwa wabunge kuelekea uwanja wa Jamhuri utakaoanzia katika uwanja wa Mashujaa saa 1 asubuhi. Tuwahi. Usafiri huo utawarudisheni uwanja wa Mashujaa mara baada ya sherehe kumalizika. Hii ni kutokana na kutokuwepo na nafasi ya kuegesha magari Uwanja wa Jamhuri. Kauli mbiu ya sherehe za kutimiza miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni miaka 53 ya Muungano, tuulinde na kuimarisha, tupige vita dawa za kulevya na kufanya kazi kwa bidii.
Hakuna usalama wa magari kule.
Hilo ndio tangazo. Kesho waheshimiwa wabunge, tuwahi saa 1 eneo la viwanja vya Mashujaa. Hayo mtauliza baadaye. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri mliofanya. Hiyo ndio shughuli za bunge, tuendelee hivyo kushikamana. Kwa hiyo naliahirisha bunge hadi kesho kutwa siku ya Alhamisi saa 3 asubuhi.